Nikistaafu siwezi kuwa kocha, nitakuwa YouTuber. Ronaldo amefunguka kuwa akistaafu kucheza mchezo wa soka hawezi kuwa kocha kama ambavyo wengi wamekuwa akifanya, bali atakuwa mzalishaji wa maudhui kupitia chaneli yake ya YouTube. Ronaldo hawezi kuwa kocha kwa sababu anaamini vijana wa sasa hawana nidhamu, hawaupendi mpira wa miguu kama kizazi chao kilivyoupenda mchezo huo, hawapo makini kwenye kila kitu, pia hawapendi kusikiliza makocha wao. Zaidi wanataka wajifunze kwa namna yao, pia wanatumia muda mrefu zaidi kushinda kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na mitandao mingine. Yaani wamekuwa wavivu na wanashindwa kujifunza na kuweza kuupenda mchezo wa soka kihalali kama ambavyo wao walikuwa wakiupenda zamani. Ronaldo alinukuliwa akisema, "I am going to become a full-time YouTuber when I retire. I cannot become a coach because this new generation is very stupid." Yeye hapa alikuwa akimaanisha kwamba hawezi kuja kuwa kocha wa mpira wa miguu bali atakuja kuwa mwanamitandao wa YouTube, mwana YouTube akitengeneza maudhui kwenye channel ya YouTube kutokana na kile ambacho yeye anakiamini, na tayari amefungua channel yake ya YouTube ikiwa ni maandalizi ya kuja kuwa content creator. Yeye anaamini kwamba vijana wa sasa ni wavivu kupitiliza, na akiwa kocha basi atapata wakati mgumu sana kuwafundisha kwa sababu wengi ni wazito, hawafundishiki na hawataki kupokea maelekezo kutoka kwa walimu. Hivyo yeye anaamini kwamba kizazi cha sasa hivi ni kigumu sana kufundishika kwenye mchezo wa soka kutokana na kwamba hawaupendi mchezo wa soka kama ambavyo yeye alikuwa akiupenda na hata kizazi chake kilivyokuwa kikiupenda mchezo huo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza Cristiano Ronaldo, kuwatuhumu vijana sasa hivi kwamba hawaupendi mchezo wa soka, ni wavivu, ni wazembe na yeye hawezi kuja kuwa kocha? Ikumbukwe kwamba wachezaji wengi sana ambao walicheza zamani na kustaafu wamegeukia taaluma ya ukocha na kuendelea kufundisha. Wengi sana kina Diego Simeone, Carlo Ancelotti, Vincent Kompany, Mikel Arteta na makocha wengine wengi ambao waliucheza mchezo wa soka na baadaye wanaofundisha mchezo wa soka. Haya ni mawazo tofauti kwa Cristiano Ronaldo. Yeye hataki kufundisha soka ila anataka kuwa YouTuber. Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumuhusu Cristiano Ronaldo na issue nzima kuwa YouTuber. Ukocha hautaki kabisa.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.